Karibu.
Asante. Napenda kumshukuru Mungu kwa vile vitu ambavyo amevifanya kwenye maisha yangu tangu nimefika hapa kwenye hili kanisa. Nilikuja hapa nilikuwa ni mgonjwa, nilikuwa nasumbuliwa na presha na vidonda vya tumbo. Nilipofika hapa ilikuwa ni ibada ya kusifu kama leo. Kwa hiyo wakati namsifu Mungu nilifunguliwa kabla sijaombewa na prophet. Lakini nilipona kwa ajili ya kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Nilipona kwa sababu ya kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Wakati walikuwa praise team wakiendelea kabla prophet hajafika, mimi nilianza kufunguliwa na nilikuwa nimeandikiwa kwamba natakiwa kwenda Muhimbili, na nilikuwa na vyeti vyote vya hospitali kwamba natakiwa niende Muhimbili kwa sababu tumbo wangu umetoboka toboka. Lakini nilipofika hapa, Nilipofika hapa tu kwenye kusifu na kuabudu, Mungu akaniponya.
Taratibu taratibu.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo. Na ushuhuda wangu wa pili, mimi nilikuwa sijaokoka. Kwa hiyo nilikuwa naongea sana. Yani sana, yani kwenye kiwango ambacho na nilikuwa naongea vitu hata havina maana. Naongea sana sipumziki. Mtumishi wa Mungu Prophet DGM akaniambia, alinitabiria. Nilikuwa na mwalimu ananifundisha. Yaani mimi ndo nilikuwa namfundisha mwalimu baada mwalimu anifundishe mimi. Kuna watu kama hao kama mimi nahisi wapo. Kwa hiyo mwalimu akianza kunifundisha mimi nilikuwa naongea sana. Lakini prophet alipofika akasema, nageuza huko kuongea sana, utanena sana kwa lugha na utaombea wengine. Na ikawa hivyo. Ushuhuda wangu mwingine, vitu vyote ambavyo prophet alinitabiria wakati nimefika hapa, hakuna hata kimoja hakijatokea. Hakuna hata kimoja hakijatokea. Alinitabiria kwamba kuna watu nitawaombea, alafu hao watu watanipa fedha, na haikuwa ni ndogo, ni nyingi sana. Wakinipa fedha, akaniambia nitakuwa na viwanja vyangu, nitakuwa na vyombo vya usafiri, na kweli ilikuwa hivyo kama alivyonitabiria. Lakini sio kwamba nilikuwa na kitu chochote, sikuwa na kitu chochote kile, lakini yeye alikuwa akinitamkia neno kila nikija, na hilo neno linatimia kwenye maisha yangu. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu ambaye amemweka mtumishi wake hapa kwa ajili yetu. Ushuhuda wangu mwingine, huu nabii ambao umenifurahisha sana. Prophet alinitabiria siku moja, tulikuwa tunatoa fungu la 10 tumejipanga hapa. Akawa anasikiliza kwenye kila bahasha ya mtu mmoja mmoja, anasikiliza. Alivyofika kwenye bahasha yangu kwa wale waliokuwepo, akaniambia, nimefika kwenye bahasha yako hapa, nimesikia utaolewa na mtumishi mkubwa sana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndo unabii ambao wote umenifurahisha, wa hela, kila kitu. Lakini aliniambia nakuona binti, nakuona binti, hapo nilikuwa binti binti. Nakuona binti utaolewa na mtumishi mkubwa wa Mungu. Mimi nikasema I receive, napokea. Nilipokuja kwenye ibada nyingine akaniambia wewe ni mama mchungaji. Kwa hiyo watu wakaanza kuniambia mama mchungaji. Akawa anasema naona una kitu cha kuolewa na mtumishi mkubwa sana wa Mungu. Nashukuru Mungu kwa kweli nimeolewa kweli na mtumishi mkubwa wa Mungu kama mtumishi wa Mungu alivyosema. Neno la nabii halipiti bure.
Oh, yes.
Nabii alinitabiria kwamba nitaolewa na mtumishi wa Mungu mkubwa, na kweli nikaolewa na mtumishi wa Mungu kama mtumishi wa Mungu alivyosema hapa. Kwa hiyo
I salute you, man of God. Yeah. Hey, hey.
Nafasi yako Mtumishi wa Mungu kwenye maisha yangu. Chochote utakachonitabiria naamini kitatokea kwenye maisha yangu.
Haleluya. Simama hapo nikutabirie. Hapo hapo.
Prophesy. Like father, like mama. Yeah.
Kuanzia leo Mungu amekupandisha kiwango.
Amen. I receive.
Wale ambao wa chini unatakiwa kuwasaidia.
Amen.
Alafu wakakudharau.
Yes.
Wamekuwa kama ngazi ya wewe kwenda sehemu nyingine.
Amen. I receive.
Tulia. Kuna watu wa kawaida, hawana chochote, hawana nini, lakini wanakudharau. Mungu anakwenda kukukutanisha na wabunge.
Amen. I receive.
Na mawaziri.
Napokea.
Na wafanyabiashara wakubwa.
I receive.
Na matajiri.
I receive.
Na viongozi mbalimbali.
I receive.
Utakuja kuniambia soon.
Amen. Napokea.
Mwaka huu kabla hujaisha mpaka kufika mwezi wa 12.
Oh yes.
Navyotabiri inaanza kuanzia leo na kuendelea.
Amen. Napokea.
Tayari.
Amen. Asante sana baba.
Robert, ilikuwa ni wiki moja.